Amen. Watu wengine waliniuliza, mbona unapofundisha tulitamani uite watu wanaokata shauri tuwaandikishe majina tuwe nayo. Unajua mimi mtazamo wangu ni tofauti. Mimi ningetamani watu wote wawe wana fellowship. Sasa tukuandike majina tutaandika wangapi? Yaani mimi mawazo yangu sio kwamba tunatafuta kakundi fulani ndio kawe unique. Kakundi fulani sio ndio kawe ka watu special. Hapana, mimi natamani kanisa zima wote tuwe wana fellowship, tuwe wana maombi, tuwe watu wa kiroho. Yaani wewe usijibague. Mama, sitamani kuliona kanisa linafuga wapagani kanisani. Mawazo yangu natamani watu wote tuwe wa kiroho. Yaani wote tuwe tunahudhuria maombi, semina, mafundisho mbalimbali. Yaani wote tuwe hivyo. Sasa kuna watu wamejiengua. Paka nilikutana na mtu mmoja tunamuuliza kwa nini wewe ni mlevi? Akasema mimi sio mwana fellowship kwa hiyo. Sasa ina maana sasa kama uhudhurii fellowship ndio kuna kibali cha kuwa mlevi. Mwingine akasema unajua mimi sio mzee wa kanisa. Unajua waliopewa masharti ni viongozi wa kanisa. Kwa mimi sio kiongozi wa kanisa, kwa hiyo hata nikienda hovyo hovyo haina shida. Sasa nikamuuliza hivi viongozi wa kanisa tunawatoa wapi? Si wanatolewa miongoni mwa washiriki. Sasa wanaposema mzee shemasi sijui nani asiwe mlevi, sasa hao shemasi tutawapata wapi? Unataka kuniambia hizo sifa anataka kuwa nazo baada ya kuchaguliwa au kabla? Zamani jeshini walikuwa wanasema sifa ya kwanza uwe mrefu. Mtumishi wa Mungu, nafikiri wewe ungekosa jeshi kwa sababu wewe ni mrefu kwenda chini. Ni rafiki yangu, ndio maana nimemtolea mfano, ni mchungaji wa kanisa Anglican hapa. Sasa ina maana huo urefu ulikuwa unaupata baada ya kuajiriwa kuwa mwanajeshi au kabla? Unapaswa kuwa mrefu kabla, si ndio? Sasa wewe unaposema mimi nitafuata masharti nikiwa, wakati tunataka tuwapate viongozi ambao wako hivyo wenye sifa. Kwa hiyo mimi natamani, ndio maana unaona hapo niko naita mwaliko wa watu wote wanaotaka kumpa Yesu maisha wanyoshe mikono, na nimesema wale wote walionyosha mikono mkaongozwa sala ya toba, nyie ni wapendwa. Kuanzia leo shetani asikutishe. Wewe tunakuhitaji tukuone kwenye fellowship, na kama hatukuoni unatupa mashaka kama ulinyosha mkono ulikuwa na akili timamu. Kwa sababu kama ulinyosha mkono ukiwa na akili timamu, wewe ni mwenzetu tayari umekata shauri, ni mpendwa. Kwanza tu kitendo cha kufika kwenye semina kuna kitu kiko ndani yako. Maana muda huu watu wako huko wanafanya vitu vya ajabu, lakini wewe umeahirisha kila kitu, uko hapa. Kuna kitu. Angalia jirani yako, mwambie mpendwa, usiniangushe, tukuone fellowship. Najua wako watu wengine ambao kilichowaleta waje wamshangae Mgogo tu. Sasa mimi sio mdoli. Mimi ni mhubiri wa Injili. Haleluya. Mimi ni mwana Injili. Nataka watu wamjue Mungu wa kweli. Sasa kama mmekuja kunishangaa, mimi sio katuni. Haleluya. Staili nayotumia kufundisha ndio Mungu alionipa. Kuna mtu mmoja aliniambia, unaonaje ungebadilisha badala ya watu kufurahi na kucheka, huu unafundisha watu wanalia. Nikasema Mungu ameinua watu wengi, watengeneza misiba wapo, watengeneza vicheko wapo, watengeneza tabasamu wapo, kila mmoja kwa staili yake. Sisi wengine tukisimama, ndio maana niliwaambia ukija kwenye semina yangu kaa kama upo kijiweni. Yaani nakushughulikia huku na tabasamu, huku na cheka, nakushughulikia huku na tabasamu, huku na panga linapita. Panga linakupitia. Sisi kule kwetu tulikuwa na mzee mmoja, sasa hizi ni marehemu. Yaani yule baba alikuwa anaitwa Mama Kula, alikuwa na Sasa sijajua kwa nini anaitwa Mama Kula alafu anaandikwa anang'oa meno. Kwa Kinyakyusa kung'oa jino ni kukula. Sasa sijajua kwa nini anaitwa Mama Kula. Sasa yule baba alikuwa daktari pale Tukuyu. Alikuwa kitengo cha kung'oa meno, lakini akajiongeza kidogo, kaweka na yeye kakung'olea meno nyumbani. Kwa alikuwa mara anang'oa hospitali, alafu tena anang'oa na nyumbani. Kwa hiyo mnanielewa wenye akili timamu kwamba kwa hiyo hospitali alikuwa anafanya nini, alafu na watu wanafika kule wakiwa wamekutana wapi. Siwezi kuendelea na hayo mengi. Kwa hiyo wagonjwa wakifika pale, jino linakusumbua, kwa hiyo hapa hospitali 7,000, kule kwangu buku. Sitaki niendelee sana maana hapa niko katikati ya madaktari wengi. Sasa yule baba alikuwa anakung'oa jino huku mnaongea. Anasema, oh, jino lako alafu kubwa, hebu achama kidogo. Vipi nyumbani kwenu ndio mnalima mahindi sasa hizi? Oh, yeah, oh. Kabla hujamaliza kujibu tunalima mahindi, tuna nani anakuambia jino lako hili? Unamuuliza, umeng'oa saa ngapi? Tayari. Wakati kuna wang'oaji wengine kabla hajaanza kukung'oa umeanza kusikia maumivu. Yaani kukwambia chama, yani sura yake tu inakutisha. Nao ni aina ya wang'oaji. Lakini wako wengine ambao anakung'oa huku mnaongea, mnatabasamu. Ndio injili za kina Mgogo. Mnatabasamu, mnacheka, lakini inakufyeka sawa sawa. Inakufyeka mwisho nakwambia chukua wokovu wako tayari, mpe Yesu maisha. Yaani kirahisi. Na hii nayo ni staili yake. Na ndio maana kila mmoja Mungu amemuita kwa namna. Akisimama mtumishi huyu kuhubiri, ana namna yake. Akisimama Mbisa ana namna yake. Akisimama mzee pale ana namna yake. Akisimama mtumishi hapa ana namna. Kila mmoja Mungu amemuita namna yake. Natumika kwa namna yako kwa nguvu zako zote. Kwa sababu injili ni kama diet ya msosi. Kuna wengine mihogo, usipate tabu. Wala usijipende kujikatakata ili uwe mchele. Hapana, baki na umuhogo wako. Wala mihogo watakutafuta. Amen. Kama we tikiti, usijitahidi uwe chungwa, wala matikiti watakutafuta. Kama wewe ni kande, usiseme jamani mimi pilau. Hapana, wala kande watakukosa. Kila mmoja baki na staili yako Mungu aliyokuita. Niko naongea watu naambia watu mahali fulani. Ndio maana hata hiyo sauti yako unique ya kwako itumie hiyo. Usitafute brandi za masauti ya watu wengine, yatakukosesha. Tumia ni sauti yako. Unaona, unajua kitu kingine ambacho kinawapa raha watu kumsikiliza Mgogo, Kiswahili chake cha Kinyakyusa. Ana ni sauti libaya libaya, alafu lina lafuzi ya Kinyakyusa. Kwa kuna watu wakisikia tu hiyo wanasikia raha. Hata ukitaka kusema kama Mwakasege utapotea. Ukitaka kusema sijui kama Mbise utapotea. Ukitaka kusema kama nani utapotea. Wewe baki na sauti lako. Kama ni kadogo nenda nako hako kenye lafuzi ya Kichaga, lafuzi ya Kimasai, lafuzi ya Kinyakyusa. Mungu ana enjoy anapotumia watu wa mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, lugha mbalimbali, staili mbalimbali. Ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Ana majeshi mengi. Amen. Unanielewa? Sasa nianze kufundisha. Yajue mambo mangapi? Ili ya kuwezeshe kufanyaje? Kuishi na viumbe, pasua kichwa. Kwa nini nimeyaleta masomo haya? Nilikwambia mafundisho yangu asilimia kubwa Mungu amenipa neema kuzungumza kwa habari ya familia. Na hilo ndilo eneo ambalo Mungu ameniruhusu niwe nalisema kwa nguvu zangu zote. Kwa nini familia? Nilikwambia wakati tunaanza semina. Kwa sababu huwezi kuwa na kanisa ambalo halitokani na nini? Wala huwezi kuwa na jamii isiyotokana na nini? Yaani Kila unayemuona hapa anatokana na familia. Na nilikwambia hata Mungu wakati anamuumba Adamu na Eva alipenda waanzishe nini? Familia. Na kwa sababu hiyo nilikwambia wakati tunaanza, shetani anajua ili alivuruge kanisa, ili aivuruge jamii inayotuzunguka, ili aivuruge nchi, mahali anakotaka kuanzia ni wapi? Kwenye familia. Kwa sababu ukitaka kuwa na kanisa lenye nguvu litokane na familia zilizo na amani. Ukiongoza kanisa ambalo limetokana na familia zilizovurugika, niliwahi kusema siku moja, ni kama unawaongoza watu wenye msongo wa nini? Wa mawazo. Na ukiongoza watu wenye msongo wa mawazo hakuna kinachoenda. Ndio ile padri mmoja alikuwa anahubiri. Anahubiri namna hii, alikuwa na ndevu kama baba yangu pale. Simama baba. Nikikutolea mfano wewe haina shida. Waangalie kidogo huko watu waone unavyotunza ndevu zako kama ndevu za Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba yangu. Sasa na yeye padri yule alikuwa na ndevu kama za baba vile. Sasa wakati anahubiri anatikisa kichwa namna hii, kuna mama mmoja akawa analia, analia. Padri alitiwa nguvu kwamba ujumbe unafika. Yule muumini amekolewa na mahubiri. Kwa hiyo padri akawa anaongezea, anahubiri kwa nguvu. Baadaye akasema, we mama, tuonane kwenye kitubio. Akijua atakuwa ameguswa na neno. Alipofika akasema, mama, wakati nahubiri nilikuona ulikuwa unalia, unaonekana kabisa kwamba umeguswa na mahubiri. Akasema, oh, samahani padri, hata mahubiri uliyohubiri sikumbuki. Akamwambia, kwa hiyo ulikuwa unalia nini sasa? Akasema, usiku wa leo nimeibiwa beberu wangu, na beberu wangu alikuwa na ndevu kama za kwako. Kwa hiyo wakati unahubiri ule hivi ndio nilikuwa unanikumbusha beberu wangu. Padri anamhubiria mtu mwenye nini? Mwenye msongo wa kuibiwa. Kwa hiyo kanisani ukiwa na watu walio na msongo wa mawazo ambao wametoka kwenye familia zilizoharibika, mchungaji utaipata wapi? Utateseka. Hivi umewahi kuona watu matangazo yanapita kanisani, anatoka haelewi kilichotangazwa, mpaka anafika nje watu wanasema sasa ile michango amesema 5,000, anasema amesema michango, anasema wametangaza saa ngapi? Anasema mbona mzee wa kanisa amekazia tena na mchungaji amesema sasa, oh, sijasikia. Kwa hiyo unawatangazia watu wenye msongo. Watu wengine walikuwa wanauliza, kwa nini wahubiri mnapenda mnapohubiri mnasema mwambie jirani yako, mtikise jirani yako, sijui nini jirani yako. Hiyo ni saikolojia ya kuwasaidia watu wenye msongo wa nini? Wa mawazo. Maana ukiendelea kuhubiri hivi unaweza kufikiri mtu yupo, kumbe yuko mbali. Kumbe anawaza, anasema hivi kilichofanya mume wangu anipige ni nini? Yaani ananipiga, yaani kwa kosa lipi? Kwa hiyo tunaposema mtikise jirani yako, mwambie jirani yako, ni kumrudisha. Wala usiseme wahubiri ni wasumbufu, sijui walimu ni wasumbufu. No. Baada ya kugundua tunaongoza, tunawahudumia watu wenye misongo ya mawazo. Nataka nikwambie kuna watu kama hapa tungechukua na wote, kama kungetokea kuna darubini ya kuangalia mioyo ya watu, ungeshangaa kuna watu damu zinavuja, wameumizwa mno. Wewe kama nilivyokuambia, mtu anakuja kwako anakuambia mchungaji, naomba uniombee. Unamwambia maombi gani? Anasema niombee mambo magumu, nataka ni uombe mambo magumu juu ya mume wako. Unamuuliza mambo magumu ya aina gani? Anasema omba ombi gumu. Unamuuliza ombi gumu gani? Anasema nyie wachungaji, wakati mnafunga ndoa mlisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje?
Mpaka kifo kitakapo watenga. Anasema sasa nikimwangalia mume wangu sio wa kufa kesho, na mateso nayo yapata nitayapata mpaka lini? Hata kienda tumbi wakimpa tu Panadol amepona, amerudi nyumbani. Akikunywa maji tu amepona. Kwa hiyo sio wa kufa leo. Lakini haya mateso nafanyaje? Kwa anamwambia mchungaji, naomba uniombee. Omba maombi magumu juu ya mume wako. Mpaka hapo umeshaelewa maombi magumu anayosema. Kwamba omba mume wangu arest nini? Ili ikiwezekana nipate chance tena ya kuolewa na mtu mwingine. Ndio maana siku zote mke wako anapokuaga, mume wangu naenda kwenye maombi, naenda kwa mtume na nabii, sijui naenda kwa nani, saa nyingine unamuuliza, unataka kuombee nini? Isije ikawa naenda kuomba maombi magumu juu yako. Lakini wakati huo ujiulize swali, mpaka huyu amefika mahali pa kuomba maombi magumu, amefikwa na nini? Saa nyingine wewe ndio